Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, ni kwamba wasanii wamekuwa wakilaumiwa, wasanii ambao wanamiliki lebo, baadhi ya lebo hapa Tanzania bwana, wamekuwa wakilaumiwa kuhusiana na the way ambavyo wanavyomanage wasanii ambao wamewasaini chini ya lebo zao. Hapa tutazungumzia zimezungumzwa huko, lakini pia tumeona bora ni kitu point amezungumza au ni kitu point au mjadala ambao unaendelea huko mitandaoni, ni point nzuri tu na ina make sense kutokana na kwamba kuna wasanii wengi sana wapo katika lebo kubwa hapa Tanzania, lakini hakuna kasheshe, yani hakuna, yani mafanikio pamoja na utendaji wao wa kazi hauendani na majina ya lebo ambazo wamekuwa signed chini yao. Umeona bwana, hii ni kutokana na kwamba hao wasanii bwana wamekuwa wakitoa ngoma ambazo zina flop, yani hazifanyi vizuri, lakini pia vile vile wamekuwa hata maisha yao kwa ujumla wanaonekana wana stress na vitu vingine kama hivyo. Hapa tutazungumza kuhusiana na baadhi ya lebo. Kwa mfano, hatuwezi kuzungumzia lebo ya WCB kwa sababu WCB wasanii wake wanaonekana kabisa kwamba ni wasanii ambao wana potential, wanapiga views, wanapiga streams, wapo katika top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia vile vile hata maisha yao, wengi wana maisha mazuri, wana nyumba, wana magari na wanaendelea na mambo mengine kibao. So of course kuna mistakes za hapa na pale, lakini still bado wasanii ambao wako WCB wanaonekana ndio wasanii ambao wana mafanikio zaidi kuliko wasanii wengine wowote katika lebo ambazo zinaongozwa na wasanii wengine hapa Tanzania. Tukizungumzia upande wa lebo ya Konde Gang, tunaona Ibra jinsi gani ambavyo anateseka, na tumemzungumzia sana Ibra kwamba anateseka na anaonekana kabisa kwamba kazi zake ambazo anazozifanya haziingizi hela, hata kama wangekuwa wanamlipa, lakini still ukitazama mafanikio ya Ibra kwenye upande wa streaming platform pamoja na views YouTube bado yako chini, yani maendeleo yake sio mazuri. Japokuwa hajatoa ngoma kwa muda mrefu, lakini amekuja kutoa ngoma juzi pia vile vile haijafanya vizuri. Umeona, ukiachana na Ibra pia vile vile yuko, tunarudi kwenye Kings Music Record pale kuna wakina Tommy Flavour, Kituga na Abdukiba. Wote wale pale ukiangalia katika channel zao za YouTube unaona kabisa kwamba views wako very low, yani views wako chini. Umeona bwana. Lakini ukija kwa Nandy pia vile vile The Princess Record Label ya msanii wake anaitwa Yami pia ni vile vile na yenyewe pia tunaona kwamba tu ametambulishwa, lakini kasheshe hakuna. Uimbaji ni ule ule kiasi kwamba watu sasa hivi wameshaanza kukinai style ambayo anaimba Yami na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukija kwenye lebo nyingine tena ambayo nazungumzia lebo ya Rayvanny ambayo inaitwa Next Level Music ambayo ina msanii mmoja anaitwa Mac Voice. The same thing applies, ni kwamba Mac Voice alifanya vizuri pale tu alivyotambulishwa, kukawa kuna hype and then baada ya hapo akapotea. Umeona mpaka sasa hivi naye tunaona kwamba yuko kimya japokuwa yupo katika lebo kubwa. Sasa tukimzungumzia Ibra, tukipita tu tukiangalia tu upande wa YouTube kwa upande wa Ibra, Ibra bwana mafanikio yake yako chini sana, na tunaweza kusema kwamba yani ndo msanii ambaye anatia huzuni zaidi kwa sasa hivi ukitazama. Naam, so moja kwa moja hapa bwana nataka tutazame kwanza kwa upande wa Ibra ambapo tunafahamu kabisa kwamba Ibra bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao tunajua kabisa kwamba Ibra bwana ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania kutokana na kwamba yuko chini ya lebo kubwa kama Konde Gang. So ukipita katika page ya Ibra ya YouTube bwana, Ibra ukicheki tu hapa chapchapu kwenye page ya Ibra utaona kabisa jinsi gani Ibra ngoma zake zilivyokuwa zina flop, mafanikio yamekuwa very low. Kitu ambacho watu wengi sana hawakutarajia kwamba kwa msanii ambaye yuko pale Konde Gang, ukizingatia kwamba sasa hivi amebakia wenyewe wachache tu, amebaki yeye na Harmonize, lakini page yake bwana iko very low kwenye upande wa mauzo huko YouTube, kwenye upande wa views. Ngoma ya Ibra ambayo imetoka hivi karibuni inaitwa Hapa, ina jumla ya views 242,000, which means kwamba hii ngoma haijafanya vizuri kabisa na ina wiki mbili sasa hivi tokea ilivyotoka. Kabla ya hapo Ibra miezi 6 iliyopita aliachia ngoma inaitwa Nimepona ambayo na yenyewe nayo pia haikufanya vizuri vile vile. Ngoma ambayo ilipata views milioni 2 ni hii hapa inaitwa Tunapendezana ambayo aliitoa miezi 7 iliyopita. Kabla ya hapo ukiachana hiyo Tumependezana, ngoma nyingine ambayo ina jumla ya views zaidi ya milioni ni ya mwaka jana ambayo inajulikana kwa jina la Sitosema. Umeona bwana. Baada ya hapo ni kwamba Ibra ngoma zake zote zimekuwa zina views chini ya milioni. Umeona mpaka Rara ambayo aliitoa pia mwaka jana, umeona, na ngoma nyingine inaitwa Addiction. Umeona hizo ndo ngoma ambazo hii na hii Addiction yenyewe alifanya na Harmonize. Umeona bwana, ikapata views milioni 1.4. So hiyo ni kwa upande wa Ibra, ni kwamba ngoma ndo kama hivyo hazifanyi vizuri. Sasa ukija kwenye upande wa Kings Music, labda tukianza na Tommy Flavour. Tommy Flavour bwana, tunajua kabisa kwamba hivi karibuni tu ametoka kuachia albamu yake, lakini ukitazama tu views wa Tommy Flavour bado na yenyewe pia ni wachache sana. Unakuta ngoma ina miezi miwili na views 21,000, views 8,000, umeona.
Ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba ngoma haziendi kihivyo. Lakini ukija kwenye upande, tukiangalia hapa kwenye upande wa views, yani video ambazo za Tommy Flavour ambazo zimefikisha views milioni 1, ngoma ya mwisho kabisa ya Tommy Flavour, ngoma ya mwisho kabisa ya Tommy Flavour ambayo ni official ambayo imepata views milioni 1, hapa tukiichambua chapchapu unakutana na miezi 7 iliyopita, ngoma inaitwa Nakuja, ndo hiyo ina jumla ya views milioni 6.2. Lakini baada ya hapo tokea miezi 7 iliyopita mpaka leo hii hakuna. Ametoa ngoma hapa juzi na Darasa, haijafanya vizuri vile vile. Ni kwamba ngoma nyingi sana za Tommy Flavour hazifikishi pia views milioni 1. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba hii ndo maana inapelekea kwamba hizi lebo bwana zinaonekana kama vile zimewatupa wasanii wao, lakini sio kwamba lebo inatupa wasanii, ila tu ni kwamba lebo inakuwa kama vile inawasahau wasanii wake kutokana na kwamba wasanii wenyewe pia hawaingizi fedha yoyote kwenye lebo. Ukiangalia hapa Tommy Flavour tokea hiyo ngoma ambayo nimekwambia nitakuja imefikisha views milioni 6, hana tena ngoma nyingine ambayo imefikisha views milioni mpaka sasa hivi. Hapa ninahesabu hapa ni mpaka miaka 3 iliyopita, kuna ngoma inaitwa Umukwano ambayo alifanya na Alikiba ndio ina jumla ya views milioni 5. Kwa mpaka hapo naelewa kabisa kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo. Tuje kwa Kituga ambaye naye pia yuko Kings Music. Naye pia yuko Kings Music pale. Kituga ni moja kati ya wasanii ambao of course ni mwimbaji mzuri, lakini ukiangalia tu page yake ya YouTube kwanza kabisa ana subscriber 154,000. Lakini pia vile vile ukiangalia pa ngoma ambazo amezitoa hivi karibuni, kwanza kabisa ngoma ya mwisho kabisa Kituga kutoa inaitwa Nimelewa, imetoka miezi 5 iliyopita na jumla ya views 75,000. Umeona 75,000, hakuna, haijafika hata laki. Umeona, ukija ukiangalia kwenye upande wa ngoma ambayo imefikisha views milioni 1 ni ngoma inaitwa Rangi Rangi ambayo ina mwaka mmoja. Yaani ngoma ina mwaka ndio imefikisha views milioni, inaitwa Rangi Rangi. Umeona bwana, mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa. Ukiachana na hiyo ya Rangi Rangi, nyingine ni miaka 3 iliyopita inaitwa Bado ya Kituga, na yenyewe nayo pia ndio ilifikisha views milioni. Kwa hiyo ndani ya miaka, yani baada ya miaka 3 alipata views milioni, milioni nyingine amekuja kupata mwaka jana, mwaka huu hakuna hata views milioni 1 katika ngoma yoyote ile ambayo Kituga ametoa. Umeona hilo balaa? Haya, ukiachana na Kituga kuna msanii mwingine pale, kuna Abdul Kiba kutoka Kings Music hapo. Kwanza tunadili na Kings kwanza hapa. Kwamba Abdul Kiba naye pia ni moja kati ya wasanii wa Kings Music, na naye tunataka tucheki hapa tuangalie naye pia mwenendo uko vipi, lakini hata channel tu ya Abdul Kiba, Abdul Kiba naye pia ni moja kati ya wasanii wa Kings kama nilivyokuambia, tunataka tuangalie naye pia mwenendo na maendeleo ya channel yake yako vipi. Bwana, ukicheki tu channel ya Abdul Kiba bwana chapchapu, utaona kwamba ngoma ambazo zina mafanikio makubwa, yeye ana subscribe wale wale kama wa Tommy, kama wa Kituga 159,000, na yeye pia miezi 10 iliyopita, yani ngoma yake ya mwisho ni miezi 10 iliyopita inaitwa Ainogi. Umeona bwana, ukija ukiangalia views, ngoma ambayo ina views milioni ni ngoma ya mwaka jana ambayo amefanya na Alikiba, hiyo hiyo Ainogi. Umeona, hiyo ndo Ainogi yenyewe sasa, hiyo ambayo alifanya na Alikiba. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba consistency tu ile ya kuachia ngoma mara kwa mara imeshuka sana. Umeona? Lakini pia vile vile wasanii hawa sio tu kwamba labda unaweza kusema kwamba okay hawategemei views au hawategemei streams, lakini pia hata show zenyewe pia ukikuta ni wasanii kama hawa wameenda kutafuta show ya kwao wenyewe ni ngumu sana sana. Waga wanaenda kufanya show ambazo labda ni show za Alikiba, wenyewe wanakuja kama kumsupport. Hata ukiangalia show za Ibra, naye pia Ibra amekuwa hajafanya show muda mrefu vile vile. Okay, yani wasanii wa lebo nyingi sana ambazo nimekutajia wote ndo hivyo hali yao ilivyo. Lakini ukija kwa upande wa Next Level Music kuna msanii anaitwa Mac Voice. Mac Voice yule ni msanii wa Rayvanny, na yeye naye pia yeye kidogo kwenye upande wa subscriber amejitahidi na subscriber 327,000. Lakini Mac Voice naye pia ukija ukicheki ngoma yake ya mwisho ni miezi 2 iliyopita, haijafikisha milioni na jumla ya views 272,000, inaitwa Badi. Lakini kuna ngoma ambayo amefanya na Rayvanny. Unaona, yaani tukicheki hapa ngoma ambayo ina views milioni ni inaitwa Sara, ni ngoma ambayo imetoka mwaka jana. Kwa hiyo the same thing applies pia kwa Mac Voice. Labda tukije kwa Yami. Yami ni msanii wa Nandy sasa. Umeona? Huyu Yami bwana ni msanii wa Nandy na yeye naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja vizuri, lakini at the end of the day tunaona kama vile naye pia ameanza kulegalega, lakini huyu yeye kidogo anajitahidi kwa sababu ngoma ambayo inafikisha ina views milioni ni inaitwa Tiririka, imetoka miezi 3 iliyopita. Umeona? Yeye kidogo amejitahidi, lakini still bado ngoma nyingine tena ni miezi 7 iliyopita ndio ilipata views milioni. So ndio hivyo, yani wasanii hao wanatambulishwaga alafu baada ya hapo kama vile wanapoa. So huu umekuwa ni mjadala mzito sana ambao umekuwa ukiendelea huko mitandaoni. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba lebo nyingi sana hapa Tanzania bwana zimekuwa kama vile wanambwanda au wanambwela kwenye upande wa kuinua wasanii kuanzia Konde Gang, Kings Music, The Princess Label, Next Level, Umeona bwana, hizo ni lebo ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizipa lawama kuhusiana na the way ambavyo wana manage wasanii wao. Je, wewe unaungana na hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.